Yes, huhali gani mtazamaji wa Uhondo TV? Karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Kuelekea mchezo wa NBC Premier League ambao utakutanisha JKT Tanzania kutokea pale Dar es Salaam, ambao watakuwa wanakaribisha mabingwa wa kihistoria na sio wengine ni Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao utapigwa kesho, siku kubwa kabisa, siku ambayo watu wengi wanaamini kuna timu inaweza ikapoteza na sio nyingine ni siku ya Jumatatu, kwa sababu asilimia kubwa watu wamezoea michezo ya Simba na Yanga kucheza siku za weekend, inamaanisha Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Lakini kesho ndio kesho, maneno ambayo amekuwepo mtoto atumwi dukani. JKT Tanzania ambao watakuwa wanakaribisha Dar es Salaam Young Africans ni John Raphael Bocco na Mwamba Lusaka Chama Clatous kukutana tena, lakini pia Shiza Ramadhani Kichuya. Inaimbwa kwamba ni game ambayo itakuwa na wachezaji wengi ambao walishawahi kupita Simba Sports Club wako kule JKT Tanzania. Unamzungumzia mtu kama Ramadhani Shiza Kichuya, lakini unamzungumzia mtu kama Hassan Dilunga, unamzungumzia mtu kama John Raphael Bocco Adebayo. Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo kwenye game kubwa kwa kiasi hicho. Lakini ukijaribu kuangalia mchezo ukianza na JKT, JKT ni timu ambayo imekuwa kwenye ushindani kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiwa unazungumzia miongoni mwa timu ambao zina of experience man, wale wachezaji ambao wana uwezo mkubwa lakini uzoefu wao ndani ya NBC Premier League, JKT ni moja kati ya timu ambayo ipo kwenye list. Maybe utakuja na mtu kama Shiza Ramadhani Kichuya, kitu ambacho amekifanya kinaonekana, ameprove kwamba ni mchezaji wa namna gani. Lakini utamzungumzia mtu kama John Raphael Bocco of experience ambaye amekuwa nayo, uwezo mkubwa ambao anao, kuritani mpira, kupiga zile front pass, kujua kitu gani ambacho anaweza akawashawishi wenzake kwamba wanaweza kupata ushindi mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini utarudi nyuma utamzungumzia mtu kama Hassan Dilunga. Kila mtu anafahamu Hassan Dilunga ni mchezaji wa namna gani, mchezaji ambaye akishika mpira watu wengi wanawezeka kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiwa unazungumzia miongoni mwa Watanzania wachezaji wazao ambao wana uwezo mkubwa, Hassan Dilunga pia ni mchezaji ambao unaweza ukamweka HD kwa jina maarufu ambalo anaitumia. Lakini wachezaji wengine sana ambao wamekuwa kwenye mwendelezo ndani ya JKT, unaona kwamba ni timu ambayo bado inasia kwa kiasi kubwa kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo to be honest, bado naiona nafasi ya JKT kulingana na ule utashi ambao umekuwepo kwenye ligi. Ukijaribu kuangalia msimamo wa ligi, timu ambayo inaongoza ni Dar es Salaam Young Africans na pointi 45, Simba pointi 44, Azam pia wanafuata wana pointi 39 kabla mchezo wa leo, ambao na wenyewe wana mchezo. Kwa hiyo bado naona kwamba ni listi ambayo timu inahitaji ushindi kwa kiasi kikubwa kuweza kupata pointi 3. Lakini pia angalia nafasi ya 4 ambayo ni Singida Black Stars ambao wana pointi 34. Angalia nafasi ya 5 Tabora United ambao mpaka sasa hivi wana pointi 28 nafasi ya 5. Kwa hiyo unaona kwamba Dar es Salaam Young Africans cha kwanza watakuwa wanahitaji ushindi kwa kiasi kubwa kujua namna gani ambavyo timu wanaweza kaitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ukiwa unazungumzia miongoni mwa timu ambao zipo kwenye title race ya kuwania ubingwa wa NBC Premier League 2024-25, lazima uizungumzie Dar es Salaam Young Africans, lazima uhitaje Dar es Salaam Young Africans kwa sababu mpaka sasa hivi wana pointi 45. Kama Light wakipata ushindi dhidi ya JKT watakuwa wamefikisha point au alama 48 ambazo zitawasogeza mbele kwa kiasi kubwa na kutengeneza pressure dhidi ya hizi timu ambazo zinawania kwenye title race ya ubingwa. Maybe unazungumzia Simba, Azam, Singida, Black Stars, lakini pia Tabora United. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans cha kwanza utakuwa ni mchezo wa do or die, kufa au kupona, kwa sababu watakuwa wanahitaji pointi 3 ambazo zitawasogeza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pointi 3 ni muhimu sana kulingana na wachezaji walionao. Angalia mtu kama Chama Clatous of experience man, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, uzoefu ambao amekuwa nao. Utamzungumzia mtu kama Pacome Zouzoua, Stefan Aziz Ki. Tunasema kwamba hawa ni kama focal point wa club Dar es Salaam Young Africans kwenye eneo la attacking midfielder, kwa sababu Aziz Ki tunajua namna gani ambavyo anaweza akatengeneza ile penetration pass, pass mponyezo na kwenda kwenye tunasema kwamba pass ambayo inaweza ikazalisha goli maybe, lakini ukiwa unatafuta yule mchezaji ambaye anaweza akapiga mashuti ya mbali, Stefan Aziz Ki yupo kwenye hiyo list. Lakini Chama pia ile exposure ambayo amekuwa nao, hali ya utulivu, kujua namna gani ambavyo anaweza akaisaidia timu kwa kiasi kubwa kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kufungua ile patterns ya timu pinzani ambao anakutana nao. Lakini pia you are talking about another player ambaye ni Khalid Aucho kwenye eneo la katikati, Mudathir Abbas, among of the best, double pivot ambayo imeshaanza kutengenezwa kwenye eneo la katikati. Lazima utawazungumzia wachezaji kama hao, kwa sababu Khalid Aucho ni mchezaji ambaye asilimia kubwa anacheza kiungo wa chini namba 6, lakini Mudathir pia anacheza katika kiungo wa chini namba 6, au tunasema kwamba ile double pivot. Lakini unabidi uangalie yule mtu ambaye anakuwa ana offense kwa asilimia kubwa, yule mtu ambaye anakuwa anashambulia anakuwa ni Mudathir Abbas. It means kwamba Mudathir Abbas kwenye eneo la katikati anakuwa anapiga zile front pass, lakini anakimbia kwenye eneo la katikati kujua namna gani kitu ambacho anaweza akakifanya. Lakini ukimzungumzia mtu kama Khalid Aucho, asilimia kubwa mwenyewe anabaki kwenye eneo la chini ambacho tunasema ni defensive midfielder ambaye ana uwezo mkubwa, kisipoja alionao, experience alionao, hali ya utulivu pia, kupiga pasi ambazo ni mpenyezo kwa kiasi kubwa kwenda kwa hao attack midfielder kina Stephane Aziz Ki ambao tunasema kwamba ni inside 4 number 10, ambao of course Fortunate ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, kwa sababu in terms of number Stephane Aziz Ki msimu uliopita ameprove wrong kwamba ni mchezaji wa namna gani, lakini mchezaji ambaye ana uwezo kwa kiasi gani. Kwa hiyo kwangu mimi Dar es Salaam Young Africans ukijaribu kuangalia kuanzia kwenye eneo la goalkeeper au eneo la goalkeeping, mtu kama Diarra tayari amesha prove wrong kwamba kitu gani ambacho anacho. Ukija kwenye eneo la left fullback, right fullback pia pote kuna watu akina Kibwana Shomari ambaye amezungumza kwenye pre-match, lakini angalia watu kama kina Tola Yao Kouassi, angalia watu kama kina Sheila Kiboka, angalia kina Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job pia Baka Ibrahim Hamad. Lakini eneo la katikati tumetoka kumzungumzia mtu kama Khalid Aucho, pia utakuja na mtu unamzungumzia mtu kama Mudathir Abbas. Eneo la mbele pale attack midfielder utakuja na mtu kama Stephane Aziz Ki, Chama, Pacome, wachezaji wengi sana ambao wana uwezo mkubwa, kina Kennedy Musonda kwenye eneo la ushambuliaji, au tunasema kwamba eneo la mwisho final third pale. Lakini utamzungumzia mtu kama Clement Mzize ambaye amekuwa kwenye mwendelezo ile hali ya utulivu ambaye mpaka sasa hivi ameshaipata. Lakini pia utakuja na mtu kama Prince Dube, japokuwa amekuwa kwenye pressure kwa kiasi kubwa, maneno ya watu ambao amekuwa anazungumza, lakini bado kwa mimi naona ni mchezaji ambaye yupo kwenye race ya kustruggle na kupambana kuweza kuisaidia timu yake kuweza kuipatia ushindi. Kwa hiyo overall unakuwa ni game ambayo itakuwa ya kupishana kati ya JKT pamoja na Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu namna ambavyo msimamo wa ligi ulivyo utakuwa unawapa nafasi kubwa Dar es Salaam Young Africans kuweza kushinda game. Lakini bado naiona pia nafasi ya JKT Tanzania wenyewe kama wakitumia karata zao vizuri, kuchanganya karata zao vizuri na mipango ambayo atakuja nayo na mwalimu, namna ambavyo atakuwa ameseti mipango yake na wachezaji kama akichukua mipango ambayo mwalimu ameiseti, basi naiona asilimia kubwa JKT wanaweza wakapata ushindi kwa kiasi kikubwa, ikiwezekana pointi moja, kwa sababu mid table teams au timu ambazo zipo kwenye madaraja ya kati ikipata pointi moja inaweza ikawa kama faida kwao kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unavyokutana na Simba, Yanga, Azam, kupata pointi moja inabidi ushukuru kwa kiasi kubwa. Mtazamaji wa Uhondo TV, huo ni uchambuzi yakinifu ambao nimekupitisha kuelekea mchezo wa kesho ambao utapigwa majira ya saa 10 katika dimba la Isamuhyo pale Dar es Salaam, mchezo ambao utakuwa unakutanisha JKT Tanzania dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, na hizi zote ni timu ambazo zinatokea pale Dar es Salaam. Hipi ambayo utapata ushindi, tuendelee kusubiri. Lakini kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa zote za kimichezo. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter